Mzee huyu hapa, nilivyomtoa kwenye vifusi akapona stroke, amekaa wiki mbili, akapigiwa simu kwenda Uganda. Njoo baba Uganda ufanye kazi, njoo Uganda usimamie mambo makubwa. Siku hiyo baba ameniaga hapa, hajawahi kwenda Uganda, akakatiwa tiketi ya ndege, na mpaka leo ninavyoongea ametoka Uganda kikazi rasmi.
Amen.
Nisikize vizuri, hata magonjwa ulionayo hicho ni kifusi.
Amen.
Wewe ulishafikiwa chini, hauwezi kufanya mambo yako kwa amani, hauwezi kupiga hatua kwenye eneo lolote.
Yes. Amen.
Hata ukitafuta biashara lazima pesa zitaishia kwenye shida. Unapoona shida ulionayo, hicho ni kifusi, watu wamekuzika kwenye kifusi. Lakini leo ninasema kwa uwezo wa mfungo niliokuwa nao, leo nitakutoa adui yako hata kaa amini kwa macho yake.
Amen.
Malaika wa shetani hawataamini macho yao.
Amen.
Nikaondoa kile kifusi, nikamchimbua mahali amefukiwa. Ndani ya wiki mbili akapigiwa simu ya kazi kwenda Uganda, sio Tanzania.
Amen.
Tanzania walikuwa wanamfanyia mauzauza, maana mzee ni mtenda ukweli, ni msema ukweli, yaani yeye anasimamia ukweli. Ukiiba ukila rushwa anakuweka wazi. Wakamchukia. Akakaa muda mfupi akaniambia, baba amenichukia kwa namna fulani. Nikamwambia tulia, unaenda kimataifa. Simu ikapigwa, leo yuko kimataifa, na wewe uende kimataifa. Hata kifuraha uende kimataifa, hata kibaraka uende kimataifa, hata kimuonekano uende kimataifa. Au utatumia nguvu kufanikiwa? Utafanikiwa kirahisi, utapona kirahisi,
Amen. Amen.
utaonekana bora kirahisi.
Amen.
Huyu hapa alipigwa stroke, hawezi hata kwenda kusimama kujisaidia haja ndogo. Haja ndogo inatoka yenyewe. Naongea uongo baba?
Sio uongo.
Huyu ni mzee.
Sio haja ndogo tu, hata ile kubwa.
Hey, hata haja kubwa. Maana naongea haya, huyu hana mpango wa kutafuta mchumba. Ana mke wake Malkia Princess yuko hapa. Hana mpango na mtu yoyote. Lazima niongee ya ukweli. Hata haja kubwa.
Haja kubwa ilikuwa ni ukweli, hata haja kubwa ilikuwa ni hapa hapo, wala ujitambue.
Ongea wasikie.
Sana sana Mungu hakuninyima sauti, lakini mambo mengine yote kwa hamna kitu. Hamna kitu. Na niliwahi kwenda Tumbi, hakika kuna daktari mmoja akaniuliza, hivi ni wewe fulani? Aliniuliza mara tatu. Umeponea wapi? Nikasema yuko Mungu anayetenda kwa Nabii Luka.
Amen.
Mara tatu akasema wewe utapona.
Na wewe daktari wako aende ashangae.
Amen.
Na waganga wote waende washangae.
Amen.
Matabibu wote waende washangae.
Amen.
Sema leo ninatoka kwenye vifusi vyao. Sema ayaya.
Ayaya.
Huyu hapa.
Labda niseme na huko nilimpigia simu.
Ndio.
Siku ya kwanza nimefika ofisini.
Uganda.
Nani anajua mijusi ile ina vichwa vyekundu kubwa kweli kweli.
Ndio.
Kila siku mitatu ofisini. Nikampigia simu akasema mitatu ofisini, akasema usiogope.
Kila siku mijusi mitatu inakuja ofisini kwako. Ndio.
Usiogope, wewe endelea na kazi.
Ndio.
Hakika kutoka Kampala masaa 10 kwa gari la binafsi kwenda mpakani wa Sudan.
Ndio.
Na mzee kuliko wote alikuwa ni mimi, aliyekuwa anafuatia umri ni miaka 60, mimi na 75.
Ndio. Ndio.
Na lazima mkumbuke, sijui wengine, lakini mimi nasema, nani anayekumbuka fichua fichua?
Anayekumbuka fichua fichua.
Nani anayekumbuka fichua fichua? Ile aliyotenda baba.
Wanaijua
Ile kazi ilikuwa niende 2023 na kwenda 2025.
ya Uganda,
Yes, ilikuwa niende 2023.
lakini ikafukiwa.
Ikafukiwa.
Baada ya fichua fichua na baba kufanya hapa kazi, napigiwa simu, nataka kwenda Uganda. Na ilikuwa niende miezi miwili. Nimekaa kule miezi 6. Mungu ashukuriwe.
Na leo na wewe unatoka kwenye vifusi, unatoka kwenye makaburi, unatoka kwenye mapango, unatoka kuzimu, unatoka ulikowekwa.
Amen. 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 Amen.
Wewe haupigi makofi afu huyo unidai mtoto wako anaumwa. Shauri yako mwenyewe. Piga kelele, sema leo ninatoka. Ile mijusi haikuonekana tena.
Haikuonekana baada ya kumpigia nabii.
Ndio.
Haikuonekana tena.
Haikuonekana tena.
Mpaka narudi hapa. Maana inatoka ofisini, inatoka chumbani.
Hiyo mijusi ilienda kumfukia tena.
Ikatoka.
Na mimi leo ninasema hakuna nyang'au itakuja ndani ya nyumba yako wewe.
Amen.
Sema leo ninatoka. Nenda ukakae baba yangu. Sema amen.
Amen.
Weka mikono mbele yangu. Sema Baba, leo sitakubali mpaka kieleweke, mpaka nitolewe kwenye mashimo walioniweka, kwenye makaburi walionifukia, kila vifusi walivyoniweka, leo natoka mapema. Sema fire mara tatu.